Nimwite mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo. Karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote niombe taarifa yote ya kamati ingie kwenye kumbukumbu za Hansard, rasmi za Hansard kama ilivyowekwa mezani asubuhi ya leo. Maelezo ya jumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 136 fasili ya 15 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo ya Februari 2023, na kwa niaba ya kamati naomba kuwasilisha taarifa ya mwaka ya shughuli za kamati ya kudumu ya Bunge, Viwanda, Biashara, Kilimo, Mifugo kwa kipindi cha kuanzia Februari 2023 hadi Januari 2024. Madhumuni ya taarifa hii ni kujulisha bunge hali ya utekelezaji wa shughuli za umma katika sekta zinazosimamiwa na kamati hii. Nazo ni viwanda, biashara, kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Lengo ni kulipa bunge fursa ya kuisimamia na kuishauri serikali kwa mujibu wa ibara ya 63(2) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya kamati hii ina muundo ufuatao: utangulizi na orodha ya shughuli zilizotekelezwa, uchambuzi, mafanikio na changamoto, maoni ya ujumla na mapendekezo, na hitimisho na kutoa hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Februari 2023 hadi Januari 2024, kamati ilitekeleza shughuli zifuatazo: kupokea na kujadili taarifa za utekelezaji wa wizara, kutembea na kukagua miradi ya maendeleo iliyotengewa fedha kwa mwaka wa fedha 2023/2024, kuchambua taarifa na utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2023, 22/23 na makadirio ya bajeti ya mwaka 23, ufuatiliaji wa maazimio ya Bunge katika taarifa ya mwaka 2023. A, sekta ya viwanda na biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta hii ina maazimio 8, kati ya hayo 4 yametekelezwa kikamilifu na 4 utekelezaji wake unaendelea. Kwa mfano, utekelezaji wa miradi ya kimkakati ya Liganga na Mchuchuma na mradi wa Maganga Engaruka. Taarifa inaonyesha kuwa serikali inaendelea kutekeleza pendekezo hilo. Kwa hatua hiyo, kamati inampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa shilingi bilioni 14.4 15.4 kwa ajili ya kulipa fidia wananchi waliopisha mradi wa Liganga na Mchuchuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizo, kamati inasisitiza kuwa bado kuna umuhimu wa serikali kuhakikisha kwamba suala la mwekezaji linafikia mwafaka ili mradi huu uanze utekelezaji mapema iwezekanavyo. Sekta ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta hii ilikuwa na maazimio manne ambayo kwa kiasi kikubwa utekelezaji wake unaendelea. Kwa mfano, azimio linalohusu kuongeza uzalishaji, usafirishaji, mauzo ya bidhaa za bustani linaendelea kutekelezwa. Changamoto ya mashamba ya kilimo yakiwemo mashamba ya maua ya Arusha yaliyofungwa imetatuliwa kwa kiasi kikubwa. Aidha, serikali imeanzisha mamlaka ya nafaka mazao mchanganyiko ambayo itasimamia mazao ya bustani pamoja na mazao mengine. Sekta ya mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta hii ina maazimio 8 ambayo yapo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwa mfano, azimio linalohusu uimarishaji wa mifumo ya ufuatiliaji tathmini katika utekelezaji wa miradi inayoendelea kutekelezwa. Aidha, serikali imeendelea kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji na tathmini na tayari imeanzisha kitengo kipya cha ufuatiliaji wa tathmini ili kuimarisha utekelezaji na usimamizi wa miradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaipongeza serikali kwa hatua iliyofikia ya kuanza kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji na tathmini kwa kuanzisha muundo mpya wa kitengo cha ufuatiliaji na tathmini kilichosaidia kuimarisha usimamizi na ufuatiliaji wa miradi. Ziara za ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 14 mpaka 19 Machi 2023 kamati ilitembelea mikoa ya Lindi, Dar es Salaam, Pwani kukagua miradi katika sekta ya viwanda, biashara, kilimo, mifugo na uvuvi. Katika ziara hiyo, kamati ilibaini mafanikio na changamoto ambazo ziliwasilishwa bungeni kupitia taarifa ya kwenye bunge la bajeti. Uchambuzi na matokeo, mafanikio na changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kulijulisha bunge matokeo ya mafanikio na changamoto kwa kila sekta kama ifuatavyo. Sekta ya viwanda na biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilibaini mafanikio katika sekta hii kama ilivyoelezwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020. Kamati ilibaini changamoto katika sekta ya viwanda na biashara, mfano mfumuko wa bei, upungufu wa sukari, Upungufu wa malighafi za viwanda hususan malighafi za uzalishaji wa mafuta ya kula na uwepo wa tozo nyingi za biashara zinazotozwa na mamlaka mbalimbali za serikali. Kamati inatoa msisitizo kuwa changamoto hizi zifanyiwe kazi. Sekta ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaipongeza serikali kwa kuanza utekelezaji wa programu ya BBT ambayo inalenga kuwezesha ushiriki wa vijana na wanawake katika kilimo biashara ili kuwapa ajira, kuongeza uzalishaji na kuimarisha usalama wa chakula, kuongeza mchango wa sekta ya kilimo kwenye pato la taifa na kuinua hali ya maisha ya jamii ya Watanzania na kukuza mchango wa sekta ya kilimo kufikia 10% ifikapo mwaka 2030. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizo, kamati ilibaini changamoto katika sekta ya kilimo, mfano upungufu wa mbolea inayozalishwa nchini, uhaba wa mbegu na fedha za miradi kutotolewa kwa wakati. Kamati inatoa msisitizo kuwa changamoto hizi zifanyiwe kazi. Sekta ya mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta imejikita kuleta mabadiliko makubwa na ya kisayansi kwa kuhimiza ufugaji wa kisasa wenye kuzingatia kinga, tiba na utafiti wa mifugo ili kuzalisha ajira nyingi hasa kwa vijana, kuinua mchango wa sekta katika pato la taifa na kuleta ustawi wa wananchi. Vile vile kuhakikisha shughuli za uvuvi nchini zinaboreshwa, vitendo vya uvuvi haramu vinathibitiwa ili kuwezesha upatikanaji wa samaki wenye ukubwa unaokubalika na kuongezeka kwa viwanda vya kuchakata samaki na hivyo kuongeza mauzo ya bidhaa za samaki nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imebaini kuwa sekta inakabiliwa na changamoto ambazo zinahitaji kupatiwa ufumbuzi. Kwa mfano, sera ya mifugo ya mwaka 2006 imepitwa na wakati. Namba mbili, ushiriki mdogo wa wadau katika kudhibiti uvuvi na biashara haramu ya samaki na mazao ya uvuvi. Hali hii imesababisha kupungua kwa samaki na uharibifu wa mazalia ya samaki, upotevu wa mazao ya uvuvi baada ya kuvunwa hususan katika maeneo ya vijiji. Na tatu, uhaba wa maafisa ugani wa uvuvi pamoja na uhaba wa vifaranga bora wa vyakula bora na vyakula bora vya samaki. Maoni na mapendekezo. Mtazamo wa jumla wa maoni ya jumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na shughuli zilizotekelezwa na kamati mwaka 2023, kamati ilibaini mambo mbalimbali kama ilivyoelezwa katika sehemu ya pili katika taarifa hii. Kutokana na matokeo hayo, kamati ina mtazamo na maoni ya jumla kama ifuatavyo. Moja, suala la baadhi ya vituo vya pamoja vya mipakani kukosa mashine za ukaguzi linahitaji kupatiwa ufumbuzi. Mbili, mfumuko wa bei nchini unaogusa bidhaa muhimu kwa maisha ya watu unahitaji mikakati ya haraka na ya muda mrefu ya serikali ili kudhibiti madhara yake kwa wananchi na kwa uchumi wa nchi. Tatu, upungufu wa sukari nchini usipochukuliwa hatua za dharura na madhubuti utaendelea kuathiri maisha ya wananchi kinyume na matarajio yao. Nne, upungufu wa malighafi za uzalishaji wa mafuta ya kula unapaswa kushughulikiwa ili kusimamia urari wa fedha za kigeni nchini na kudhibiti ongezeko la bei ya mafuta ya kula. Tano, upatikanaji na matumizi ya viuatilifu nchini ni jambo linalostahili kuchukuliwa hatua madhubuti za serikali ili kuimarisha usalama wa chakula, afya, jamii na kukuza pato la taifa. Sita, changamoto ya uzalishaji wa mbegu nchini inaweza kutatuliwa kwa kuongeza uwezo wa wakala wa mbegu za kilimo. Saba, upungufu wa mbolea nchini hauna budi kukabiliwa kwa juhudi za serikali na kwa kushirikiana na sekta binafsi. Nane, tija ndogo katika sekta ya umwagiliaji inatokana na miundombinu duni na wataalamu wachache, ni vyema ikatatuliwa na serikali ili kuongeza uzalishaji katika sekta ya kilimo. Tisa, tija, ufanisi na manufaa ya ushirika nchini vinaweza kuimarika kwa kufanya maboresho ya sheria na sera zinazosimamia masuala ya ushirika. 10, hasara inayosababishwa na wakandarasi na washauri elekezi wenye uwezo mdogo inapaswa kuepukwa na kuzingatia taratibu stahiki za upatikanaji wa wataalamu na washauri elekezi. 11, changamoto za kuchelewa, kutofika na tofauti ya bei ya mbolea nchini zinahitaji ufumbuzi wa haraka. 12, malalamiko ya wananchi kuhusu sekta ya uvuvi yanayotokana na hatua za serikali kudhibiti uvuvi usiozingatia endelevu yanastahili kufanyiwa kazi, ikiwemo kujenga ufahamu kuhusu ufugaji wa samaki na kushughulikia kero na ufumbuzi na usumbufu wa tozo mbalimbali Kwa shughuli za uvuvi. 13, suala la ukuzaji wa mnyororo wa thamani za mazao ya mifugo lisipofanyiwa kazi inavyostahili, maisha ya wafugaji yataendelea kuwa duni, mchango wa sekta ya mifugo utaendelea kuwa mdogo. Na 14, sera, sheria na kanuni zinazotumika katika sekta ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo zisipofanyiwa mapitio ya haraka zitaendelea kuweka misimamo iliyopitwa na wakati, kuweka masharti yasiyoendana na hali halisi na kuweka taratibu zisizokidhi mahitaji. Mapendekezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuchukua nafasi hii kuipongeza serikali kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana katika sekta za viwanda, biashara, kilimo, mifugo na uvuvi. Pamoja na mafanikio hayo yaliyopatikana, zipo changamoto zinazobainika na ambazo utatuzi wake utasaidia kuwezesha huduma bora, kukua kwa uchumi, maisha bora ya wananchi, maendeleo na maendeleo ya taifa letu. Kwa sababu hiyo, naomba sasa kutoa mapendekezo ya utatuzi wa changamoto kama ifuatavyo. Kuhusu vituo vya pamoja mipakani kukosa mashine za ukaguzi. Kwa kuwa mashine za ukaguzi, scanner machines, ni muhimu katika vituo vya pamoja vya mipakani, lakini vituo vingi vinakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa mashine hizo. Na kwa kuwa changamoto hiyo inapunguza tija kutokana na kusababisha: moja, ugumu katika kudhibiti bidhaa zinazoingia nchini; mbili, ongezeko la gharama na muda wa ukaguzi. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba katika mwaka wa fedha 2024/25 serikali itenge bajeti ya kununua mashine hizo na kuzisambaza katika vituo vya mipakani. Kuhusu mfumuko wa bei nchini, kwa kuwa mfumuko wa bei unaendelea kuwa sehemu kubwa, unagusa bidhaa muhimu zikiwemo bidhaa za chakula kama vile sukari, ngano, mchele, mahindi, maharage na vitoweo. Na kwa kuwa bidhaa muhimu za maisha ya watu zinapoguswa na mfumuko wa bei zinagharimu maisha ya mtu mmoja mmoja, jamii, uchumi wa taifa na ustawi wa watu kwa ujumla. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali ifanye tathmini ya hali ya mfumuko wa bei nchini na kuchukua hatua za haraka ili kupunguza madhara yake katika uchumi na maisha ya watu. Na tatu na mbili, serikali iweke mikakati ya muda mrefu ya kuzuia mfumuko wa bei na kukidhi na kudhibiti madhara yake. Kuhusu upungufu wa sukari nchini, kwa kuwa hali ya jumla ya upatikanaji wa sukari inaonyesha upungufu mkubwa wa bidhaa hiyo katika baadhi ya maeneo nchini, na kwa kuwa upungufu huo unasababisha kupanda kwa bei ya sukari, jambo ambalo moja, linaathiri uzalishaji katika viwanda vinavyotumia bidhaa ya sukari ikiwa ni sehemu ya malighafi, na mbili, linapunguza uwezo wa wananchi walio wengi kumudu ununuzi wa sukari kwa matumizi yao ya kila siku. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali ichukue hatua za haraka, madhubuti na za kudumu kuhakikisha upatikanaji wa sukari unakidhi mahitaji. Kuhusu upungufu wa malighafi za uzalishaji wa mafuta ya kula nchini, kwa kuwa uhaba wa malighafi kwa ajili ya uzalishaji wa mafuta ya chakula umechangia uzalishaji wa kiasi cha tani 205,000 ambacho ni kidogo ikilinganishwa na mahitaji halisi ya 570,000 kwa mwaka, na kwa kuwa upungufu huo wa mafuta unatokana na uhaba wa malighafi unachangia ongezeko la matumizi ya fedha za kigeni kwa kuagiza mafuta kutoka nje na hivyo kusababisha athari katika urari wa fedha za kigeni. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba: moja, serikali iongeze juhudi za kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji katika mashamba ya mbegu ya ASA ili kuongeza upatikanaji wa alizeti ambayo ni malighafi muhimu kwa uzalishaji wa mafuta. Mbili, serikali iongeze ruzuku ya mbegu bora za alizeti kwa wakulima ili kuhamasisha uzalishaji wa zao hilo. Na tatu, ihamasishe sekta binafsi kuweza kuwekeza katika kilimo cha malighafi nchini ili kupunguza utegemezi wa mafuta kutoka nje ya nchi. Kuhusu upungufu wa viuatilifu nchini, kwa kuwa upungufu wa viuatilifu nchini unaathiri uzalishaji wa chakula na afya ya jamii, na kwa kuwa juhudi za kukabiliana na upungufu huo zinaathiri uchumi wa nchi kutokana na moja, ongezeko la matumizi ya fedha za kigeni unaotokana na kuagiza viuatilifu kutoka nje ya nchi kwa lengo la kupunguza uhaba. Mbili, kuvurugika kwa uwiano wa biashara za kigeni, balance of payments of trade, na uwiano wa malipo ya fedha za kigeni, balance of payment, kwa sababu kupungua kwa mauzo ya bidhaa nje ya nchi ikilinganishwa na ununuzi wa viuatilifu kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali: moja, ijenge viwanda vya kutengeneza viuatilifu nchini ili kupunguza utegemezi wa viuatilifu kutoka nje ya nchi. Mbili, serikali iweke utaratibu mzuri wa kudhibiti matumizi ya dawa katika uzalishaji wa mazao ya vyakula ili kusimamia usalama wa chakula inavyostahili. Tatu, iongeze na kuimarisha mafunzo ya mara kwa mara kwa maafisa kilimo ili kuboresha ufanisi wa huduma wanazozitoa. Nne, iendelee kuwatumia maafisa kilimo kwa ajili ya kuwaelimisha wakulima juu ya umuhimu wa kutumia viuatilifu. Na tano, itumie ndege zisizo na rubani kumwaga dawa za kuua wadudu waharibifu wa magugu vamizi inapobidi. Kuhusu athari za changamoto za wakala wa mbegu za kilimo hasa katika uzalishaji wa mbegu. Kwa kuwa wakala wa mbegu za kilimo unakabiliwa na changamoto za kiuendeshaji kama vile maeneo yake kuvamiwa, mtaji mdogo, kutopata fedha kwa wakati na upungufu wa vitendea kazi. Na kwa kuwa changamoto hizo zinaathiri uwezo wa wakala kuzalisha mbegu bora na upatikanaji wa mbegu bora kwa wakati. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali iweke mikakati kushirikiana na sekta binafsi katika uzalishaji wa mbegu. Mbili, iwezeshe wakala kuzalisha mbegu ipasavyo na kuzifikisha kwa wakulima kwa wakati. Tatu, ipatie wakala wa mbegu vitendea kazi vya kutosha na kutoa elimu kwa wakulima kuhusu matumizi bora ya mbegu. Kuhusu upungufu wa mbolea nchini. Kwa kuwa mbolea inayozalishwa nchini haikidhi mahitaji halisi ya tani milioni 1 za mbolea kwa mwaka, na kwa kuwa hali hiyo inachangia utegemezi wa mbolea inayonunuliwa kutoka nje ya nchi, jambo ambalo moja, linaongeza matumizi ya fedha za kigeni na kuathiri uchumi wa nchi, na mbili, linaongeza gharama kutokana na kuagiza mbolea kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba moja, serikali iweke mikakati ya kuanzisha viwanda vya mbolea nchini pamoja na kuboresha uzalishaji kwenye viwanda vilivyopo ili kukidhi mahitaji. Na mbili, serikali ihamasishe na kuhimiza sekta binafsi kuwekeza katika ujenzi wa viwanda vya mbolea. Kuhusu mchango mdogo wa tasnia ya umwagiliaji katika sekta ya kilimo. Kwa kuwa tasnia ya umwagiliaji imebainika kuwa na mchango mdogo katika sekta ya kilimo kutokana na ufinyu wa bajeti na ucheleweshaji wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji, na mbili, idadi ndogo ya wataalamu wa umwagiliaji katika ngazi ya wilaya, na tatu, upungufu wa mitambo na magari ya umwagiliaji. Na kwa kuwa changamoto hizo zinakwamisha tija iliyokusudiwa na kusababisha uzalishaji mdogo kwa sekta ya kilimo, kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba moja, serikali fedha ujenzi mbinu ya umwagiliaji ili kuongeza uzalishaji, zilizotengwa zitolewe kwa wakati. Mbili, serikali iajiri wataalamu wa umwagiliaji katika ngazi ya wilaya ili kuimarisha usimamizi wa miradi ya umwagiliaji. Na tatu, serikali inunue mitambo na magari kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji. Kuhusu upungufu katika mfumo wa kisheria na masuala ya ushirika nchini. Kwa kuwa mfumo wa kisheria wa ushirika wa masuala nchini unategemea sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 na kanuni zake, na kwamba sheria ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2008 na kanuni zake zimeonekana kuwa na mapungufu. Na kwa kuwa upungufu wa sheria na kanuni hizo umedhoofisha utaratibu na usimamizi wa dhana ya ushirika nchini, kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba serikali ikamilishe mchakato wa mapitio ya sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 ili kupendekeza maboresho katika mfumo wa sheria, na mbili, ihakikishe mchakato wa kuboresha sheria ya ushirika ya mwaka 2002 ili kubaini masuala ya polisi yanayohitaji matamko ya kisera. Kuhusu changamoto ya wakandarasi na wataalamu elekezi. Kwa kuwa utaratibu wa kuwatumia wakandarasi na wataalamu elekezi katika kutekeleza miradi unalenga kufanikisha miradi hiyo kwa namna ilivyokusudiwa, na kwa kuwa wakandarasi na wataalamu elekezi wasiokidhi vigezo ikiwemo uwezo mdogo wa kifedha wanachelewesha miradi na kuathiri ubora kutokana na kutokuwa na fedha, jambo ambalo moja, linasababisha ongezeko la gharama kutokana na kuchukua muda mrefu, na mbili, linachelewesha upatikanaji wa tija tofauti na malengo yaliyowekwa. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali isimamie utaratibu wa kujiridhisha due diligence kabla ya kukabidhi mradi kwa wakandarasi ili kuepuka uwezekano wa wakandarasi Wasio na uwezo kupewa kazi na kusababisha hasara na usumbufu usio wa lazima. Na mbili, iweke wataalamu elekezi wenye uwezo na kutekeleza majukumu yao kwa ufasaha na kwa wakati ili kupata tija iliyokusudiwa na kufikia ustawi kwa wananchi. Kuhusu tija ndogo na ufanisi usiokidhi wa kampuni ya mbolea TFC. Kwa kuwa kampuni ya mbolea Tanzania ilianzishwa kwa ajili ya usambazaji wa pembejeo za kilimo ikiwemo mbolea, viuatilifu ili kuleta utulivu wa bei za pembejeo nchini, lakini azma hiyo inakwama kutokana na moja, changamoto za kiuendeshaji zinazotokana na mfumo wa ununuzi katika sekta ya umma ikilinganishwa na urahisi wa ununuzi katika sekta binafsi, na mbili, ukosefu wa vitendea kazi kwa ajili ya usambazaji wa pembejeo. Na kwa kuwa changamoto hizo zinakwamisha ufanisi katika sekta ya kilimo kwa sababu ya kuchelewa, kutofika na tofauti ya bei ya mbolea katika maeneo mbalimbali nchini. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali moja, ifanye mapitio ya taratibu za ununuzi wa umma ili kuona namna ya kuiruhusu kampuni ya mbolea kumudu mazingira ya ushindani katika soko la mbolea. Mbili, serikali ipatie TFC zana na vitendea kazi kwa ajili ya uendeshaji wa ikiwemo usambazaji wa mbolea. Na tatu, iendelee kuzingatia ushauri wa kuwa na vifungashio vya ujazo tofauti wa mbolea kwa lengo la kuwafikia wakulima wa ngazi zote. Changamoto za uvuvi ufugaji wa samaki. Kwa kuwa sekta ya uvuvi inalalamikiwa, moja, kwa kuhimiza matumizi ya vizimba vya samaki ambayo yana tija ndogo kutokana na ufahamu duni wa wananchi. Mbili, kuwa na tozo za aina mbalimbali ambazo ni kero kwa wavuvi. Na tatu, kuzuia shughuli za uvuvi baadhi ya wakati kwa lengo la kukabiliana na athari za uvuvi haramu. Na kwa kuwa mambo yanayohusishwa na kupungua kwa upatikanaji wa samaki ambao pia unasababishwa na moja, kukosekana kwa nyenzo madhubuti za uvuvi katika bahari, mito, mabwawa na maziwa nchini. Mbili, ufugaji wa samaki kushindwa kuongezeka kwa sababu katika soko kwa sababu ya uelewa mdogo wa wananchi walio wengi kuhusu ufugaji wa samaki kibiashara. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali ihimize uvuvi wa kutumia vizimba na itoe elimu kuhusu umuhimu wa uvuvi bora. Na mbili, serikali ifanye mapitio na kuunganisha au kuondoa baadhi ya tozo katika sekta ya uvuvi ili kupunguza usumbufu kwa wananchi. Kuhusu usimamizi hafifu wa utekelezaji wa miradi ya uvuvi. Kwa kuwa miradi mingi ya uvuvi chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi inaanzishwa ili kuongeza tija katika sekta ndogo ya uvuvi, lakini haifanikiwi kutokana na kutokamilishwa. Na kwa kuwa kutokamilika kwa miradi hiyo kunakosesha manufaa ya miradi kwa shughuli za uvuvi. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali ikamilishe uanzishwaji wa mamlaka ya usimamizi wa shughuli za uvuvi. Mchango mdogo wa sekta ya mifugo. Kwa kuwa idadi kubwa ya mifugo nchini haichangii ipasavyo katika pato la taifa kutokana na kukosekana kwa uongezaji wa thamani katika mnyororo wa mazao ya mifugo nchini. Na kwa kuwa hali hiyo inatokana na kutokuwa na chombo mahususi cha kusimamia sekta ya mifugo nchini, jambo linalosababisha maisha ya wafugaji kuendelea kuwa duni na mchango hafifu wa sekta katika uchumi wa nchi licha ya idadi ya mifugo nchini kuwa kubwa. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali iweke mkakati madhubuti ili kuwezesha sekta hii kuchangia ipasavyo katika pato la taifa na kuwawezesha wafugaji kunufaika na rasilimali hizi. Na mbili, serikali ikamilishe uanzishwaji wa mamlaka mahususi ya kusimamia sekta ya mifugo nchini. Kuhusu sera, sheria, kanuni katika sekta za viwanda, biashara, mifugo, kilimo na uvuvi. Kwa kuwa sera hutoa msimamo na mwongozo, sheria huweka masharti ya utekelezaji na kanuni hubainisha taratibu za kufuatwa. Hata hivyo, sera, sheria na kanuni katika sekta za viwanda, biashara, kilimo na mifugo na uvuvi zimepitwa na wakati na zinakinzana, hivyo kutofautisha misimamo inayotakiwa, masharti yanayostahili na taratibu zinazopasa kufuata. Kwa kuwa hali hiyo haisaidii uchumi wa nchi wala maisha ya wananchi wanaojishughulisha katika sekta hizo na haiendani na kasi ya mabadiliko ya teknolojia ya sasa. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali ikamilishe mapitio ya sera, sheria, kanuni ili kuendana na wakati. Serikali mbili, serikali iwainishe sera, sheria na kanuni za sekta za viwanda, biashara, Kilimo, mifugo na uvuvi ili kuongeza manufaa ya kiuchumi yanayotokana na sekta hizo. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna ya pekee napenda kukushukuru kwa kunipa nafasi ya kuwasilisha taarifa hii mbele ya bunge lako tukufu. Mafanikio ya Kamati ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo katika kutekeleza shughuli zake kwa kipindi cha Februari 2023 hadi Januari 2024 yametokana na juhudi, weledi pamoja na umahiri mkubwa wa wajumbe wa kamati katika kushiriki na kutoa maoni yenye tija wakati wote ambapo kamati imekuwa ikisimamia serikali. Ni wazi kwamba ufanisi wa utendaji wa kamati hii unatokana zaidi na ofisi yako kuwajengea uwezo wa bunge na kuwapa msaada wa kitaalamu kiushauri wakati wote. Kwa heshima kubwa ningependa kuwataja majina ya wajumbe. Hata hivyo, kutokana na ufinyu wa muda, naomba majina yao yaingizwe kwenye kumbukumbu za rasmi za Bunge Hansard. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji Mbunge, naibu wake Mheshimiwa Exaud Kigahe Mbunge, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe Mbunge, naibu wake Mheshimiwa David Silinde Mbunge, Waziri wa Kilimo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega Mbunge na naibu wake Mheshimiwa Alexander Mnyeti Mbunge, makatibu wakuu, manaibu wa katibu wakuu pamoja na watendaji wote katika wizara kwa ushirikiano walioonyesha katika kipindi chote ambacho kamati imekuwa ikitekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho lakini sio kwa muhimu, napenda kumshukuru Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Mwihabi NDC kwa kuwaongoza vyema watumishi wa ofisi ya Bunge katika kuratibu usimamizi wa shughuli za kamati na Bunge kwa ujumla hadi kukamilika kwa taarifa hii. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, baada ya kueleza shughuli zilizotekelezwa na kamati, uchambuzi wa matokeo na utekelezaji wa shughuli hizo na pia maoni na mapendekezo ya kamati, sasa naomba kutoa hoja kwamba Bunge sasa lipokee, kujadili na hatimaye kuikubali taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo pamoja na maoni na mapendekezo yaliyomo katika taarifa hii. Mheshimiwa Spika, ninaomba kutoa hoja.
Asante sana Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Ufugaji, Mheshimiwa Deodatus Mwanyika.